Jana ambao umeona mitandaoni. Fanyeni kazi. Watu wengi wamewataki sana. Wakiamini wamewakejeli, wamewatukana na nini. Lakini kauli ya kufanya kazi unahisi inakosa lolote?
Kauli ya kufanya kazi haina kosa, ila kosa alowasilisha hiyo kauli na neno alotumia. Huwezi kuwashauri watu kufanya kazi afu unawatukana au unatumia neno la tusi kama unakifanya kama kitenzi huru. Huwezi kuwatukana watu kwa sababu followers wake wanaompa jeuri wengi. Anavimba na mastream milioni 1, sijui na mastream laki ngapi. Ni wale watu wa chini ambao wana watu wa mburahati ambao ana bando lake la 500 anaingia na subscribe. Hakutumia lugha nzuri. Na hii namuonya mtu, namuonya Ommy Dimpoz.
Yeye tu au wote?
Ommy Dimpoz, wewe ndio hupaswi kuongea. Ommy, hupaswi kuongea. Hupaswi kuongea, ulipitia changamoto, Watanzania walikuwa na wewe. Tulikuombea kwenye sala, tulikuombea kwenye maombi yetu, tulikuombea kwenye mizimu, tukasema nenda. Sasa kwa nini mnatumia lugha kali ya matusi? Ungesema jamani, fanyeni kazi, hakuna vitu vinakuja kiurahisi, tungekuelewa. Lakini mpaka mnasema wanataja kiungo kizito, na wakina mama mmekaa kimya. Nilipaswa wakina mama mtoke mpaze sauti, lakini wakina mama wanatokaga kupaza sauti kwenye vitu vya kijinga. Yaani hapa hili ndio wakina mama nitaka umoja, WHO wale wangesimama, sisi kama wakina mama. Kwa nini uhamasisha watu kufanya kazi unataja kiungo cha wakina mama? Kwa nini? Hujasikia? Hebu tafuta ile video. Nani nayo?
No.
Kuna kiungo amekitaja.
Okay.
Sasa kile kiungo ndio amekosea. Amekosea kukitaja kile kiungo.
Wewe umekutana naye Mbeya.
Mbona hujamwambia chochote?
Nimekutana nimemwambia sema nyinyi sasa pale mazungumzo yalikuwa unajua wanafiki wanakataga sehemu ndogo. Mimi nimemwambia futa kauli, umekosea. Mimi tumeanza muda mwingi. Alianza Mpoto, kaja Mstani, nikamwambia futa ile kauli.
Pale ulikuwa
Baadaye akaja Shamanga, Shamanga akamwambia kwa nini unamuita Mwambino? Nikamwambia huyu Mwambino ndio. Mwambino ni mtu mwenye kielele. Huyu ana kielele gani? Nikamwambia ana vielele vingi. Japo ni mtu wa kutoa riziki lakini ana kielele, riziki zake anatoa na masimango. Juzi wanawashauri watu kufanya kazi na anatukana hivyo. Hatuishi hivyo.
Lakini ukweli ni kwamba lazima tufanye kazi.
Kazi tufanye. Kwa sababu niwaambie, bila kufanya kazi nisiwafiche. Mtakuwa mnatuona sisi tunajenga magorofa. Mtaanza kusema Mwijaku mhujumu uchumi. Kuna watu leo hawaamini kama gorofa ya bilioni 1.3 la kwangu. Kuna watu hawaamini. Kuna watu hawaamini kama natembelea Mercedes ya nimemnunulia mtu wangu Mercedes ya milioni 87. Hawaamini. Kwa binadamu wameumbwa hivyo. Ni kwa sababu gani hawaamini? Hawafanyi kazi. Mbona mimi nimetoka Mbeya nimekuja kwenye press mchana narudi Mbeya.
Lakini haitwi Mercedes mzee.
Inaitwa nini?
Mercedes.
Basi kubwa unazijua gari. Na mimi ndio nataka mnaijua.
Lakini Mwijaku kwenye ile
Ngoja nimalize. Mbona mimi nimetoka Mbeya. Jana nilikuwa wakati naongea nilikuwa wapi? Nimeingia usiku. Unanipata? Sasa hizi nafanya press hapa nazungumza, napanda gari nauli zangu kwa jioni wenzangu Dodoma, Dodoma tunakwenda Tabora, Singida. Alafu kuna mpumbavu yuko Mburahati amekaa, mhujumu uchumi we. Haoni ninavyohangaika. Boss kapiga simu moja na kutaka Dar es Salaam, huyo hapa. Kapiga simu moja nikaomba Mheshimiwa Rais naomba niende mara moja. Akaambia kama ni uwekezaji mheshimiwa nenda. Mheshimiwa Rais kajua huu nimekuja kwenye uwekezaji, nenda Mwijaku, kama ni uwekezaji nenda, ila haraka ukimaliza uwekezaji urudi.
Cheki toto.
Cheki toto, huu ni uwekezaji. Mimi nimeomba ruhusa kwa Mheshimiwa Rais, tupo kwenye kampeni kwa sababu yako. Ameniuliza huyo Jesse amefungua kitu gani? Nikamwambia kafungua mall ya maduka ya watoto. Ambia nenda Mwijaku. Lazimishwa kusubscribe. Ulilazimishwa kumfollow Mwambino, ulilazimishwa kumfollow Ommy Dimpoz. Kitendo cha kuambia kufanya kazi ni sahihi. Kosa lao ni moja tu, kutumia tusi, lakini ni sahihi, fanyeni kazi. Msikae tu kwenye mtandao mnatukana mnatukana. Saa ngapi unafanya kazi? Oh, sisi ndio subscriber wako, unatukana. Sio kwa kutukana, amekukumbusha wajibu wako, acha kulalamika. Uongozi hautufai, uongozi gani hautufai? Wewe ukipewa nchi utashindwa kuita watu wako wa halal bait. Yaani leo Gisela hapa, upo hapa unatafuta mhasibu, utaenda kutafuta mbali, utamuita rafiki yako alosoma. Lazima. Dunia nzima ipo hivyo. Kaingia Trump madarakani, kavuta marafiki zake. Elon Musk njoo hapa, kapewa kitengo, si fanya hivi. Yaani lazima uite marafiki zako. Huwezi kufanya kazi na watu wajui. Sasa rais asiite watu anaoamini kwenye kazi. Oh, mnaitana. Watu waitana, uliambiwa soma, ukaita ujuaji. Soma, kuna mtu mwingine analalamika, oh, soma sina kazi. Jamani, ukisoma sio lazima uajiriwe by your professional. Nimeona kuna clip moja mtu wa Arusha analalamika, analia, oh, mimi nimesoma sina kazi. Yani sio lazima ulichokisomea ndio ukifanyie kazi. Tumia thinking capacity yako, uelewa wako, tafuta tobo lako, tafuta njia. Mimi nina degree 2. Nimeamua kujigaragaza huko. Napata makoto. Kwa lazima utafute upenyo uko wapi. Na sikusoma vyuo vya kata, maana kuna mtu anasema nimesoma Buguruni Intercollege. Nimesoma Mburahati Intercollege. Mimi nimesoma Mzumbe University na University of Dar es Salaam. Vyuo ambao vinatambulika worldwide. Leo na garagara.
Vyeti vyako viko wapi?
Mara ngapi nimevionyesha? Sasa utakuwa basi mgeni mtandaoni. Huyu muulize mara ngapi navionyesha jamani?
Kweli kweli kweli.
Vyote navionyesha.
Kuna mtu ana vyeti vyako vingine.
Vipi? Vipi vyeti gani? Mimi nimenyoka. Mimi nimenyoka kwenye masuala ya elimu, nimenyoka. Hii hapa, hii nyingine South Africa inatoka simu, inatoka South Africa.
Mwijaku
Inatoka South. Hello?
DC wa Insta.
Yes, unapiga simu kutoka wapi ndugu yangu?
Eh bwana, piga simu kutoka Botswana.
Botswana. Umeona niliwaambia niko na waandishi live hapa kutoka Botswana. Huyu ananipa kazi saa hizi. Umeona? Fanyeni kazi. Ndugu yangu, nipe maelekezo. Namalizia press na kupigia, unipe maelekezo. Kazi ya Botswana ni dola 3500. Usafiri kwako, malazi kwako, sawa? Mcheni bado.
Ungemwacha ongee kidogo.
Eh?
Ungemwacha ongee.
Asiada atakunipa dili. Huyu ana bidhaa za mbwa, vyakula vya mbwa anasambaza kutoka Botswana kuja Tanzania. Kwa anataka nisitangaze nini, nikazitangaza kwa nimempa rate yangu.
Pale kwenye comment wanakuita mzee wa shobo sasa hivi.
Nani?
Kwa sababu ukisikia shobo zenyewe ndio hizi shobo, umemshobokea Diamond Mbeya.
Mimi nimemshobokea.
Umemshobokea.
Katukuta tumesimama mimi na Mpoto.
Eh.
Katufika, katufata. Sasa mimi nitamshobokea mtu ahudumie mtoto?
Unaonekana umemsukuma mpaka stani na shamba lako.
Sio nimemsukuma, nilikuwa naambia huyu afute kauli. Japo anatoa riziki, mimi ni mtu wa kwanza aliniamini. Kwa nini niongee? Ukweli usemwe. Ni mtu wa kwanza aliniamini. Leo mpaka Gisela ananiona ni mtu wa kwanza aliniamini. Kwa kama aliniamini ukweli usemwe, lakini nikamwambia futa kauli, uliniamini lakini utoaji wako wa riziki una manyanyaso.
Kwa hiyo ukamwambia mbele za watu namba yake una?
Lazima nimwambie mbele zake kwa sababu alileta ushobo kwangu.
Shobo gani?
Bila kunisalimia mimi angeenda mjini. Hii brandi. Kaona kaimba kakata viuno hapa. Kaja kwa DC, kaenda. Nyinyi mmeiona clip. Kwa sababu gani kaja sasa kwenye brand? Ambapo brand inaishi na watu vizuri. Ila mwisho kabisa wale watu ambao wamekereka na neno la Mwambino, niwaambieni alichokosea kimoja cha kutukana na kutumia kauli mbaya, lakini kwenye kufanya kazi na muunga mkono Mwambino, lakini ibidi amalizie kazi za halali. Kazi za halali. Alikuwa anasema kazi, hata yeye mwenyewe afanye kazi za halali. Aache kufanya kazi sio za haramu. Ananyonya nyonya kina wamenyoa, kina Rayvanny wamenyonywa, kina nani wamenyonywa. Sasa wewe mtu kama Lavalava ametoka na 3500. Kaimba nyimbo ngapi? 3500. Eti wewe kata makato yako imebaki hii. 3500 kweli? Kama wewe binadamu. Lavalava analia.
Analala.
Wewe jifikie toka Lavalava ameingia pale, kawa back vocal, katoa nyimbo, watu wamesubscribe YouTube, iTunes, Apple Store. Kampangia maelekezo, kamuita mhasibu, kakata. Sijui nilikuvisha nguo, nilikununulia gari, nilikupangia nyumba, imebaki 3500. Anaondoka na 3500.
Mbosso.
Bora Mbosso kidogo. Mbosso kasogea mpaka 8000. Kwa sababu Mbosso alikuwa anapiga nje na ndani, alafu YouTube si alikuwa nazo tayari 8000. Ndio maana Mbosso alivyotoka 8000 akasema 8000 naizungusha. Wakampiga zongo. Mbosso katoka tu akaumwa. Lile ni zongo azigua anasema. Nashukuru naye kwao hapo vizuri akapona. Lakini pale sio mchezo. Wewe Lavalava katikati ya bahari. Boti zinazima, mafuta zinazo, kila kitu zinazima. Alafu anaogopa kuongea kweli. Nimwambia sema ukweli. Fitna ya Mwambino ni kubwa. Fitna ya Mwambino anaiweza Konde peke yake ndo kaiweza, kwa sababu uchawi wa Konde, unakumbuka alivyoenda kwao kule, walichukua mbuzi wakamchinja wakammwagia damu. Ile damu maana yake inaitwa mufilemwani. Mufilemwani maana yake vinaokuja vile vote vinagongwa na damu vinarudi. Mufilemwani ndio maana yake. Peke yake ndo anaiweza Konde Boy. Sijui unanielewa? Wewe Harmonize kupiga simu sasa hivi akamwambia niletee nguo za watoto utapeleka upeleke. Sasa.
Maana kwa chafu hali ya hewa pia.
Hamna sawa, si wapumbavu. Alafu ile ni video ilikuwa inashutiwa. Nyinyi hamjui waandishi. Ile ni video na nyimbo inatoka soon. Ndio mtabaki mdomo wazi. Ni creativity, ubunifu. Basi unabisha, hilo ni ubunifu. Kwani Konde analaga hivi? Ule ni ubunifu.
Analalaje?
Hivi.
Analalaje?
Ukiona aje?
Alaga hivi.
Kumbe unamfuraga chumbani.
Sasa mimi si mshikaji wangu. Kumbe hadi chumba changu anakijua mimi. Chake nakijua. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida. Nikupongeze Gisela. Upo sasa na hela mwisho olewa.
Niolewe tena mara ya pili?
Na mimi mdomo jamani.